Hali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Na leo darasani tunakuja na watoto wa mjini. Watoto wa mjini ni wakina nani basi? Nimezungumza na watu wawili watatu, wananiambia kwamba watoto wa mjini ni vijana ambao wanaishi mjini. Wengine wanasema ni wale wajanja wajanja, sio tu wamezaliwa na kukulia mjini, lakini sharti awe mjanja. Na darasani ninakuja na watoto wa mjini, kitabu kilichoandikwa na Ndesumbuka, huyu jina alilopewa na mzazi wake, lakini kwa jina almaarufu anafahamika kwa Mwafrika Merinyo, na kitabu hiki kimechapishwa mwaka 2020. Nitakuwa na mchambuzi wangu, yeye ni mwanasaikolojia lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Endelea kubaki nasi ufahamu ni nini tumekuandalia ndani ya Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago. Naam, kama nilivyokueleza nitakuwa na mchambuzi wangu tayari niko naye hapa ndani ya studio, niko na Christopher Msahala, yeye ni mwanasaikolojia lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Mwafrika Merinyo ameonyesha watoto wa mjini, lakini katika jalada lake hili tunaona kuna vitu mbalimbali vinaendelea, matukio tofauti tofauti na watoto pia tofauti tofauti. Tukianza na jalada hili, ni nini mwandishi ameakisi kupitia jalada hili? Ni nini basi unaweza ukaelezea ukiona kitabu hiki bila hata kusoma yaliyoko ndani na ukajua ni watoto wa mjini? Unaelewa nini?
Ukiangalia jalada linaonyesha baadhi ya shughuli. Kwa mfano hapa tunaona kuna hiki ni kioski, tunaita kioski. Hapa kuna duka la mikate, hapa kuna baa, hapa kuna mwanafunzi yuko na jamaa, huyu mama amebeba tenga, nafikiri anafanya biashara. Kwa hiyo hizi zote ukiona unaona kabisa ni shughuli zinazofanyika sana sana mjini. Ukienda vijijini kukutana na baa, huo hapo sio kijijini, itakuwa ni mjini. Kwa hiyo baa, kioski, duka la mikate na vitu kama hivyo, kwa maana ya bakery, hiyo yote inaonyesha kwamba ni shughuli za mjini. Kwa hiyo imeakisi huu mjini ambao ameuzungumzia kwenye kitabu.
Mjini mjini.
Yes.
Okay. Sawa. Na tunaona pia mwandishi ameweza kugawa sehemu tofauti katika kitabu chake. Kuna simulizi ambazo zimewekwa kwenye juzuu tofauti na kuna vipengele vitano ama hadithi ama simulizi tano ambazo zote zinaonyesha mambo ya kimjini mjini tu na watoto pia ambao wenyewe sasa ndio kama wahusika wakuu katika kitabu hiki.
Yes.
Na tukianza labda na tuzigawe hivyo hivyo, kuna mada tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazichambua hapa. Tukianza na dhana ya tuisheni, ukurasa wa 3 kwenda wa 4 tunaona kuna dhana ya tuisheni ambapo mwalimu Mtegoni, huyu mwalimu Jaiko alipomaliza shule yake alitamani kuwa mwalimu. Na katika kuwa mwalimu alijikuta anaingia katika mtego wa kuwa mwalimu wa tuisheni ambayo ni masomo ya ziada baada ya shuleni. Sasa unadhani ni kwa nini kuna hii mambo ya tuisheni? Kwa nini wasisome tu wanafunzi shuleni wakamalizia hapo? Kwa nini wanaenda mtaani kujifunza kwa ziada na madhara yake yanaweza akawa ni kama gani?
Kwanza tukianza na kwa nini watu wameanzisha tuisheni na wanafunzi wanakwenda tuisheni? Mimi binafsi naona kuna sababu kama tatu kama sio nne. Ya kwanza inaweza kaa ni mfumo wa elimu ambao ulivyo. Inawezekana mfumo wetu una udhaifu kidogo, ambapo mtu anaona mtoto wake atosheki na kile anachokipata darasani, kwa inabidi apate ziada huko nje, ndio hapo tuition sasa mtu anaamua kumpeleka mtoto wake. Kwa hiyo tuna haja ya kuangalia mfumo wetu wa elimu jinsi ulivyo. Je, unatosheleza kumpa mtu maarifa darasani tu na akitoka pale anakwenda yani hayo maarifa yatakwenda kumsaidia? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna shida, inawezekana kuna shida ya kiuchumi hapo. Umeona? Kwa sababu kama mwalimu anafundisha darasani na bado akitoka nje anaenda kuanzisha kigenge chake cha tuition na sio bure, tafsiri yake ni kwamba anatafuta namna ya kujiongezea kipato.
Na sio bure.
Kwa hiyo kama mwalimu anatafuta namna ya kujiongezea kipato nje ya darasa, then kuna shida ya kiuchumi hapa. Inawezekana mshahara anaopata ni mdogo, kwa hiyo anatafuta ziada. Kwa hiyo pia serikali iangalie hapo kwa walimu katika namna ya kuwalipa. Inawezekana ujira unaolipwa walimu ni mdogo sana, unaopelekea waanze kufocus kwenye kufanya vitu vingine, na hii ina madhara sana kwa sababu taaluma ya ualimu ni taaluma muhimu sana. Wanasema mwalimu ni mlezi, mwalimu ndo mama. Sasa kama mwalimu focus yake haipo kwenye kufundisha, ipo kwenye kufikiria vitu vingine, sidhani kama anachokifundisha kinaweza kikaa ni sahihi sana.
Ama unadhani pia inaweza ikafika wakati akawa hafundishi kikamilifu shuleni, anaenda kutoa manondo pembeni ili tu watu waweze kwenda kumuunga mkono?
Yes, ili yes, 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 yes. Kwa hiyo hiyo factor ya pili, ajira na ni ujira kwa walimu, serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikaboresha ujira kwa walimu ili walimu waweze kufanya ile kazi yao kwa weledi, kwa upendo na waelekeze nguvu zote huko na sio kufikiria vitu vingine.
Sawa kabisa.
Huko mikoani kuna walimu mpaka wanafanya biashara shuleni. Hii yote unaona kabisa ni kwamba walimu uchumi, yes.
Kutafuta biashara, kuingiza cha pembeni.
Lakini fakta nyingine ni wanafunzi, ambapo labda inawezekana mwanafunzi anafikiri kwamba asipotilia maanani darasani, focus yake kuiweka darasani na kuelewa, anaweza kwenda kuelewa tuition. Ushaona? Inawezekana walimu darasani wanafanya kazi yao vizuri, lakini mwanafunzi sasa, yes,
Inagusa saikolojia ya mtu pia, yani kwamba si nitaenda tusheni, kwa hiyo hatilii maanani yale ya darasani, anajua nitaenda ile ya pembeni.
tuition ana yes. Na ukweli kabisa hizi tuition pia wakati mwingine nazo zinakuwaga, sisemi hivi kwa kuharibia watu biashara, lakini kuna watoto wengi wametumia tuition kama sehemu ya kuescape majukumu yao ya nyumbani, ushaona, lakini pia kama sehemu ya kisingizio cha kuweza kutoka nyumbani, kwa sababu wapo watoto wa kike ambao anaweza akakuaga, baba, mimi naenda tuition, na akaenda kwenye tuition nyingine na sio hiyo.
Apike.
Kwa hiyo tuliangalia hili swala la tuition, ikiwezekana turekebishe mfumo wa elimu ambao elimu yetu itoshe darasani, mtu akipata kitu darasani wala hana haja kwenda kutafuta ziada nje.
Okay.
Lakini pia walimu waongezewe mishahara, labda wakiboreshewa mishahara inaweza ikawasaidia kufanya kazi yao kwa moyo na focus ikawa huko. Lakini pia kama tunaendelea na tuition, basi wazazi tuhakikishe kweli mtoto akisema anaenda tuition kuwe na utaratibu wa kwa
Kuwe na kitu fulani ambacho sijui ni kitu gani cha kufanya kwamba kweli nilifika.
yes, ikiwezekana mzazi uwe na namba kabisa ya yule mwalimu wa tuition, na wakati mwingine nakwambia Maureen, kuna wazazi saizi ukimuuliza mtoto wako anasoma tuition wapi, atakwambia tu anasoma Mchikichini. Mchikichini wapi yani? Kwa nani? Ajui. Ushaona? Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba mtoto wangu anasoma tuition wapi na nani anamfundisha na ni vitu gani kule anafundishwa ili uweze kufanya follow up.
Muhimu. Kweli kabisa.
Yes.
Lakini kwenye swala hilo hilo la elimu tunaona kwamba kuna Anita yule alikuwa ni msichana mrembo sana mpaka kuna watu walikuwa wanamuita Malkia Anita, yani kwa uzuri wake ule.
Yes.
Yeye alikuwa anaonekana kwamba ni mzuri lakini hana akili vizuri kichwani, kwamba darasani anakuwa wa mwisho, anafeli na nini. Kwa hiyo hata baadhi ya rafiki zake walikuwa wanaweza kumkejeli kwa kutumia uzuri wake huu, sio wanamsifia kwa uzuri lakini wanamponda pembeni. Sasa elimu nje ya darasa inaonekana pia katika mhusika huyu Nita, kwamba pamoja na kwamba darasani hayuko vizuri, ana vitu vingi sana anavyovijua nje ya darasani. Na hii inajidhihirisha pia hata katika kipindi chetu Kurasa Darasa, ishu nzima ya kusoma na kujifunza. Yeye alikuwa anapenda kusoma vitabu vingi. Kwa hiyo vitabu hivyo ndivyo vilivyomuelekeza ama muonyesha namna ya kuishi maisha nje ya shule. Sasa elimu nje ya darasani, wewe unaichukuliaje? Na kwa wanafunzi ambao wanakuwa na changamoto kama hii, wafanyeje basi kuwainua wenzao ama kuinuliwa? Yaani nini kifanyike hapa ili basi tuweze kupata elimu, kwa sababu maisha sio shule tu.
Elimu nje ya darasa ndo elimu halisi. Kwa sababu unajua maisha ni kujifunza, na wanasema we live we learn, tunaishi na kujifunza kila siku. Sisi wote ni wageni kwenye hii dunia. Ukija umeikuta dunia. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima utakao vifahamu.
Unajifunza.
Kwa hiyo lazima ujifunze. Sasa unajua Afrika tuna shida moja sana. Tunadhani vitu vinatokea tu kama inavyotokea pumzi, kwamba utumii nguvu, yani unajikuta tu unapumua. Lakini kuna vitu ni lazima ujifunze ndio uweze kuvifanya kwa usahihi. Wazungu sio kwamba wana akili sana mpaka kufanya hayo wanaoyafanya makubwa.
Wamewekeza kwenye elimu, na sio tu elimu ya darasani, lakini elimu ya mtaani. Ukipanda ndege huko Ulaya unaweza ukakutana ndege nzima wazungu wana vitabu. Ushaona eh?
Wanasoma.
Yes. Au ukienda Ulaya kwenye park zao zile unakuta binti au kijana yuko busy kabisa anasoma kitabu. Lakini Afrika nenda pale Coco Beach ukute watu wako busy wanafanya vitu vingine. Kumkuta mtu kashika kitabu anasoma, tunaona kama sio kitu na nafikiri ni issue tu ya kiutamaduni. Hatujatengeneza utamaduni kuanzia chini kuwaonyesha watoto umuhimu wa kusoma. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma vitabu, kwa sababu kwenye vitabu kuna maarifa tofauti tofauti ya watu.
Kusoma.
Kuna jambo Maureen unaweza ukawa unahangaika nalo, lakini ukisoma kitabu, jamaa alikuwa na jambo kama hilo na akapata solution yake, alafu kumbe ni jambo rahisi kabisa.
Unalitatua.
Yaani wewe unaweza ukawa umetumia mahela mingi, kumbe tatizo solution ya hilo jambo liko nyumbani kwako.
Kabisa.
Yes.
Kwa hiyo Nita hapa mtazamaji anatukumbusha umuhimu wa kusoma, kwamba tuweze tukapata maarifa tofauti na yale ambayo tunayapata darasani.
Yes.
Lakini pia kuna uvunjaji wa sheria hapo hapo, kwamba uzuri wake huo huo umeweza kumsaidia kwa vitu vingi sana. Ameweza akapata matokeo mazuri darasani, kila anachokihitaji akikohoa tu mtu anamtimizia. Sasa tunaona swala la sheria hapo kidogo inaenda kinyume, kwa sababu kuna tatizo la, kwa mfano, rushwa ya ngono hapo inaweza ikapatikana, pesa, na vitu vingine kama hivyo. Sasa Nita na uzuri wake ule, unadhani ni nini kifanyike kwa mabinti kama hao basi katika jamii zetu ili kurekebisha hili swala, kwa sababu inaonekana wanaume wanakuwa weak, wanapoteza nguvu zao kwa kuona uzuri wa mtu. Lakini hapa haikuwa kwa wanaume peke yake, ilikuwa kwa wanaume na kwa wanawake, kwamba uzuri wa mtu unaweza ukakufanya ukatoka nje ya mstari kabisa.
Kwanza jinsi ambavyo wanaume sisi tumeumbwa, tunavutiwa kwa kuona. Nyinyi wanawake mnavutiwa kwa kusikia na kuguswa. Yes, yani kuna mtu Maureen, inawezekana ukimwangalia hivi hakuvutii kabisa, yani unasema hili likaka mimi silipendi hili. Lakini yule jamaa ukimpa time ukakaa naye karibu hivi, kuna maneno akiwa anakwambia kila siku, treatment ambayo anakupa, utaanza kuona kwamba this is the right guy.
Yanakugusa.
Mi bibi yangu alishawahi kuniambia ukipenda sana wanawake lazima ufe maskini. Wanawake mna ushawishi, Mungu amewajalia. Na hii ndio kitu ambacho ni ndo nguvu kubwa ya mwanamke. Yaani kwanza mimi sielewagi kwa nini hata mwanamke anafikia hatua ya mwisho ya kujiuza hata mwili wake. Unajua mwanamke kwa ushawishi aliokuwa naye anaweza kuuza hata jiwe. Maureen, hapo saizi wewe jinsi ulivyo, very beautiful, mrembo. Chukua beseni tu, sawa, weka ndizi na maparachichi. Tupite hapo Bamaga, tuende mpaka Sinza. Nakwambia huwezi kufika mbali, zimeisha. Kwa jinsi tu ulivyo, kuna wanaume watanunua ndizi hizo bila sababu za msingi, yani tu apate tu nafasi tu ya kuwa karibu na wewe na kuzungumza. Huo ndo ushawishi wa mwanamke. Kwa hiyo ukifikia kuuza mwili, manake umeshindwa kutambua ushawishi wako, na kwa sababu umeshindwa kuutambua, umeshindwa kuutumia. Ushaona eh? Kwa hiyo huna haja ya kutumia mwili wako kupata vitu. Unaweza ukatumia tu ushawishi tu wa urembo wako, ukauza vitu, ukapata vitu bila mwili wako kuguswa. Kwa hiyo Nita alitakiwa atumie nguvu yake ya ushawishi kama mwanamke kuweza kupata chochote anachotaka bila kuruhusu mtu kugusa utu wake.
Okay. Na tukija kwenye swala hilo hilo bibi yako alilokueleza kwamba wanaume wanaotokana na wanawake wengi wanakufa maskini. Kwenye kijuzuu ya pili ya Gilba tunamwona anaitwa Todax yule, ukurasa 33 mpaka kwenye 36 hivi, wamemwonyesha Todax kubadilisha badilisha wanawake.
Wanawake.
Hiyo ilikuwa ni namna mojawapo ya kujaribu kutafuta maisha, kuangalia ni namna gani basi anaweza akaweka maisha yake yakanyooka. Lakini alijikuta anaingia kwenye mapenzi na mwanamke mmoja, akawa wa pili, akawa wa tatu, akawa wa nne, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba na kadhalika. Unadhani Todax ana umaskini gani hapo?
Okay,
Na ni kwa sababu gani pia wanaume wanakuwa na hiyo tabia ya kama ulivyosema, labda kwa sababu ni kawaida, lakini kuna sababu nyingine tofauti?
tunavutiwa na kuona.
Okay, sababu ni kwanza, kisaikolojia binadamu ana vita inayoendelea katika nafsi yake ambaye ni vita ya akili na hisia.
Mm. Mm.
Sasa akili yako isipokuwa strong, hisia ndio itakuwa inafanya maamuzi.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo watu wengi tuna udhaifu huo kwamba akili zetu hazipo kamilifu kiasi kwamba maamuzi yetu mengi yanafanywa kwa msukumo wa hisia.
Mm.
Kwa hiyo ukikutana na mwanaume ambaye anapenda sana wanawake, anabadilisha sana wanawake, manake msukumo wake mkubwa uko kwenye hisia zaidi kuliko mantiki.
Mm. Mm.
Sababu kama ni mtu ambaye una focus ya maisha, kwanza hutokuwa na muda na hayo mambo.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Na ukiwa na focus na maisha, manake wewe unajitambua, na mtu anayejitambua manake yuko strong kiakili. Kwa hiyo huyo jamaa unaweza ukaona kabisa ni kwamba alikuwa labda hana kitu ambacho kinamsukuma anatamani kukiachieve kwenye maisha, na akaa anafikiri kwamba mafanikio yake yanaweza akawepo kwa yeye kuwa na mwanamke labda mzuri au mwanamke, na kila akiwa na mwanamke, kwa sababu ajui kwa nini hata yuko na yule mwanamke, baada ya muda mfupi anagundua kwamba huyu sio, labda nitafute mwingine.
Mm. Mm.
Ushaona eh?
Kwa hiyo anajikuta anaendelea kubadilika na kubadilika kila wakati.
Yes, yeah. Kwa kuna vitu viwili hapo, ana udhaifu tu wa kihisia, lakini cha pili ajui nini anataka labda kwenye maisha.
Mhm.
Yes.
Watoto wa mjini. Ndani ya watoto wa mjini tumeona majina mbalimbali, misemo tofauti, lakini kuna yale majina ambayo yanaendana na tabia.
Mm.
Kama sasa hivi kuna watu mtazamaji, kuna mtu anaitwa Tabu na wanavyosema majina yanaendana na tabia zao. Unakuta kweli ana tabu nyingi, mtu anaitwa Shida, Masumbuko na kadhalika.
Mm.
Lakini ukimuita pia mtoto wako Furaha, majina gani yale yanavutia vutia, yenye kuweka tabasamu, Furaha, Neema na kadhalika.
Mm. Furaha, Neema, Grace. Mm.
Na yenyewe unakuta kweli watu wanaenda hivyo inavyosemekana.
Mm.
Lakini ndani ya watoto wa mjini tunaona kuna Mama Kisebengo huyu.
Mm.
Hilo neno tu lenyewe kwanza na ni neno ambalo linajulikana kidogo kwa mtu, yani mtu mwenye kisebengo ni mtu ambaye ana kiherehere, yani ile.
Yeah, mapepe fulani.
Na huyu Mama Kisebengo kwa kweli alikuwa ni mama mwenye kila kitu anajua yeye. Mwandishi kwa kweli katika hili amelifaulu, ameonyesha jina ambalo linaendana na tabia. Unadhani kwa nini watu wengi wanapewa majina ambayo yanaendana na tabia?
Ah, okay.
Mm.
Sababu ziko nyingi nyuma. Ukifuatilia kuna mtu alimuita mtoto wake Shida.
Mm.
Ukimuuliza anaweza akakwambia ni kwa sababu kipindi ambacho nina ujauzito labda wa huyu mtoto nilipitia shida nyingi sana katika maisha, kiasi kwamba nilipokuja kujifungua sikuwa na jina lingine zaidi ya kumuita huyu mtoto Shida au Tabu.
Mm. Mm.
Atakwambia nilipitia tabu nyingi sana katika maisha, kwa hiyo nilipojifungua sikuwa na jina lingine zaidi ya kumuita Tabu kama kumbukumbu ya kukumbuka yale ambayo nimepitia.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Umeona eh? Lakini pia kingine ni sisi wa Afrika tunapenda kurithi vitu. Kuna mtu anaweza akajifungua mtoto akampa jina la bibi yake. Sasa unaweza kukuta bibi yake alikuwa anaitwa Tabu au bibi yake alikuwa anaitwa Shida.
Mm. Akamuita hivyo hivyo.
Kwa naye akasema kwa kumwenzi bibi mama yangu nitamuita mwanangu pia Tabu au mwanangu Shida.
Kuna uzuri gani na ubaya gani wa kufanya hivyo?
Uzuri na ubaya upo. Kwanza tufahamu kwamba jina ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Katika ulimwengu wa kiroho jina lina nguvu sana na linaweza likamanifesti kwenye maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Na ndio maana tukifuatilia kwenye vitabu hivi vya dini, vya neno la Mungu, unaona kuna baadhi ya watu walibadilishwa majina. Kwa mfano Abrahamu alibadilishwa akaitwa Ibrahimu, Sarai mke wake alibadilishwa akaitwa Sara.
Mm.
Umeona, Yakobo alibadilishwa akaitwa Israeli. Zile zote zilikuwa zina sababu.
Mm.
Umeona, kwa sababu wanasema katika ulimwengu wa kiroho jina linaambatana na nafsi yako kabisa.
Mm.
Kwa sasa ili uweze kuitakasa nafsi ni lazima jina lako nalo libadilike.
Mm.
Ushaona eh?
Kwa ni bora kuitana majina yenye utukufu zaidi.
Yes. Na mimi nimejifunza hilo hapo.
Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba majina angalau yaendane na uzuri na sio vinginevyo, kwa sababu yanaakisi.
Yes. Kwa sababu ukimuita mtu Tabu, kiukweli yani kuna vitu vingi anaweza hata kwenye recommendation unajua yanakuja majina sita, mmoja anaitwa Chakubanga sijui nani, mwingine anaitwa Neema sijui nani, mwingine anaitwa Maureen.
Atakuwa na tabu tabu. Mm. Mm. Mashaka.
Kisaikolojia tu lile Neema sijui nani linaweza likakufanya wewe uhisi huyu mtu ni sahihi sana kuliko Chakubanga. Kwa hiyo ukashangaa umemkata Chakubanga umemchukua Neema, kumbe Chakubanga ndo alikuwa mtu sahihi sana. Ila sasa kwa jina tu unaona kwamba Chakubanga huyu atakuja kutuletea shida hapa.
Kidogo hata na sisi tunapata shida tunaposikia, unawaza sasa huyu mpenzi anaitwa tena Chakubanga inakuwaje?
Na majina yana nguvu. Kwa mfano, leo hii ushamsikia mtu, hata kuna mtu alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Nenda Ujerumani, kama kuna mtoto leo hii anaitwa Hitler.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Sasa tuhamie kwa watoto wa mjini. Hii ni juzuu nyingine tena, simulizi sehemu ya tatu hii. Kuna ishu ya ugomvi. Kuna mhusika anaitwa Sikutaki. Na majina ya huku kwa kweli yalikuwa wahusika wana majina magumu, Sikutaki.
Sikutaki.
Sasa Sikutaki alijikuta ameingia kwenye ugomvi na vijana wenzake na mwisho wa siku alifariki. Lakini kisa cha ugomvi hakikuwa kikubwa sana wala hakikuwa na umuhimu wa kukishikilia mpaka kikabeba uzito wa kiasi hicho. Na ukiangalia pia hata kwenye maisha sasa hivi vijana wengi mtaani unakuta wanagombana kisa kidogo tu, au labda mwenzake kamuomba biskuti kamnyima, ugomvi, kwa nini unaninyima hivyo. Sasa kifo cha Sikutaki kimezua tafrani kidogo katika mji wao ule. Unadhani kwa nini vitu vidogo vidogo vinakuzwa kuwa vikubwa hasa katika watoto wa mtaani kama kina Sikutaki walivyokuwa? Na kifo chake basi kinaweza kikafundisha nini jamii kwa sasa hivi?
Kwenye saikolojia kuna vita inayoendelea kwa mwanadamu kwenye nafsi yake, kati ya akili na hekima. Amini, kati ya akili na hisia.
Sawa kabisa.
Yes. Kwa hiyo ukiwa na hekima na busara inaweza ikakusaidia wewe kuweza kutawala miemko yako. Utaliangalia jambo kwa mapana sana, utafikiria faida na hasara. Okay, huyu ameniuzi sana, natamani nimpige, natamani nimchome kisu, lakini utajiuliza nikishafanya hivyo then what next?
Nini kinafuata?
Mimi nafaidikaje na yeye atafaidikaje? Yeye atapata hasara gani? Mimi nitapata hasara gani?
Ni kweli, na ni kitu ambacho watu hatufikirii mara nyingi, tunaangalia hapa tu.
Yes. Yes. Kwa hiyo ukianza kuyatafakari hayo, sababu anasema hekima ni kutafakari jambo kabla hujalifanyia maamuzi.
Sawa, sasa tunapoelekea katika ukingo, Sitakuacha Milele. Hii ni simulizi ya mwisho kule kabisa. Sitakuacha Milele tunamuona kuna Amu lakini pia kuna Sia. Hao walikuwa wapenzi, lakini wakati Sia anakaribia kukata roho alimueleza Amu kwamba sitakuacha milele, na kweli hakumuacha milele.
Akawa anamtokea.
Alikuwa anamtokea kwenye picha, kwenye nini, mpaka amepanda gari anakuta picha imehama imeingia kwenye gari. Hapa tunaongelea nini? Ni akili ya mtu inakuwa inamsukuma kuona vitu fulani fulani ama kuhisi vitu fulani fulani, ama ni nguvu za giza, ama ni nini kipo hapo katikati?
Mimi nitaizungumza katika upande wa saikolojia. Inawezekana jamaa alikuwa kwenye mahaba mazito sana na huyo mpenzi wake, huyo binti, na matarajio yake, yani alikuwa anajiona kabisa yeye na binti wanazeeka pamoja. Alikuwa haioni sababu ya wao kuachana. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, inawezekana ni issue ya kisaikolojia au inawezekana mwandishi ameandika tu kama fiction, sio kitu ambacho katika uhalisia kinatokea. Lakini hii dunia ina mambo mengi, vingine tunavijua, vingine hatuvijui. Kwa hiyo hatuwezi kusema kweli au sio kweli kwamba kilichotokea inaweza kaa ni kweli au sio kweli.
Lakini kwenye upande wa saikolojia unaionaje hiyo?
Katika upande wa saikolojia inawezekana jamaa alikuwa na mahaba mazito na mpenzi wake, alikuwa na matarajio makubwa katika maisha yao, katika future yao. Kwa hiyo hicho kilichotokea cha mpenzi wake kufariki ni kama ilikuwa ghafla kwake. Kwa hiyo katika akili yake bado haamini, haoni kama yule mtu hayupo.
Ameondoka kweli.
Yes.
Lakini alijikuta yuko na mtu mwingine, Sila yule.
Mtu mwingine unaweza ukamtafuta tu kwa sababu ya kutaka kuziba lile pengo, ukiamini kwamba akija mtu mwingine inaweza ikakusaidia kumsahau yule.
Dakika 2 za haraka haraka. Nafasi ya mwanamke katika jamii hapa unaiona? Nafasi ya mwanamke katika jamii ni ipi kwako?
Ni nafasi ya mwanamke katika jamii ni kubwa sana. Yaani huwezi kuizungumzia dunia, huwezi kumzungumzia mwanadamu bila mwanamke. Kwanza hata dunia yenyewe ilivyo, ni mfumo wake ni kama mwanamke. Mwanamke ni mzalishaji na dunia ni inazalisha. Ukipanda mbegu kwenye ardhi itakupa nani.
Kwa hiyo mwanamke ndio dunia yenyewe.
Na kwa ufupi pia kwenye kitabu tunaona mwanamke ni mama wa nyumbani zaidi kwa sababu ya simulizi nyingi ambazo zimeongelewa humo. Unadhani mwanamke anastahili kuwa mama wa nyumbani tu?
Kuwa mama ya nyumbani sielewagi watu wanamaanisha nini.
Hana kazi nyingine zaidi ya kazi za nyumbani?
Zile nazo ni kazi. Unajua tumeshindwa, kuna hii propaganda imetengenezwa kwamba kazi ni ile tu ya wewe kuajiriwa na kulipwa kipato. Lakini Maureen, hamna kazi muhimu hapa duniani ya mwanamke kama malezi. Ndio maana sasa hivi tuna shida sana ya malezi na maadili, kwa sababu wanawake wameacha ile position ya malezi, wameingia kwenye position ya kutafuta fedha. Leo hii kuna watu wanapeleka boarding watoto wa miaka 2. Mtoto wa miaka 2 anatakiwa bado awe karibu kabisa na mama yake. Tena nikwambie Maureen, kwa kawaida mtoto anatakiwa anyonye miaka 4.
Ili apate virutubisho vile muhimu vinavyotakiwa.
Yes, na kuendelea kutengeneza bondi na mama na kuendelea kujifunza upendo na nidhamu kutoka kwa mama yake.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Neno la mwisho kwa mtazamaji, tumezungumza vitu kadhaa. Cha kwanza kuhusu issue ya tuition. Ndugu zangu ambao mna vijiwe vya tuition, wafundisheni wadogo zetu, watoto zetu vitu sahihi ambavyo vitawasaidia katika masomo yao. Lakini serikali, angalieni hili swala kuwa na tuition, nafikiri kuna tatizo la kimfumo wa kielimu. Lakini pia angalieni pia mishahara ya walimu, mnaweza mkaiboresha ili walimu waweze kufanya kazi yao kwa moyo wote, kwa nguvu zote na kwa upendo kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Nikushukuru kwa kuwepo nasi katika Kurasa Darasa leo hii.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Kurasa Darasa, kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Ni kuache tu na neno moja ambalo na mimi nimejifunza. Ukurasa wa mwisho kabisa huku wa pili kutoka mwisho kuna maneno pamoja na maana zake. Inaitwa faharasa. Na maneno ni haya hapa. Faharasa ni nini basi? Faharasa ni mkusanyiko wa maneno ambayo ni magumu ama ni mapya yanayopatikana katika kitabu na maana zake. Tunachanganya maneno sana, Kiswahili na Kiingereza. Waswahili wa mtaani wanasema Kiswanglish. Sasa Kiswanglish hicho kinaweza kikafa taratibu kama tutajifunza misamiati mbalimbali, na Kurasa Darasa imekuachia darasa hilo, imekuachia msamiati. Basi tukutane juma lijalo. Nilikuwa na mchambuzi wangu Christopher Msahala. Mimi ni Maureen Minanago, lakini kwa niaba ya wapiga picha wangu pamoja na wenzangu wote nyuma ya kamera, nikutakia wakati mwema.